Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Uswizi Bi Patricia Danzi leo tarehe 26 Novemba 2021 jijini Dodoma. Katika mazungumzo hayo, Bi Danzi amempongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa maendeleo makubwa yaliyopatikana nchini Tanzania kwa kipindi kifupi tangu aingie madarakani, ikiwa ni pamoja na serikali kuruhusu watoto wa kike waliopata ujauzito kurudi shuleni. Bi Danzi amemweleza Mheshimiwa Rais Samia ya kuwa serikali ya Uswizi imekuwa na ushirikiano wa kimaendeleo na serikali ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 40 katika sekta ya afya, elimu, katika masuala ya utafiti na kuwezesha vijana katika mipango mbalimbali ya maendeleo. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia ameishukuru serikali ya Uswizi kwa ushirikiano na uhusiano wa muda mrefu katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais Samia pia amemweleza Bi Danzi hatua zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania katika kuimarisha huduma za jamii kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na sekta ya elimu, maji, afya na nyinginezo. Kuhusu Uviko 19, Mheshimiwa Rais Samia amemweleza Bi Danzi ya kuwa serikali imechukua hatua mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huo, ikiwemo kutoa chanjo na elimu kwa wananchi katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Rais Samia amewasili jijini Dar es Salaam leo akitokea jijini Dodoma. Taarifa hii imetolewa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hii ni MwanaHALISI TV, nami ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.